Wako mtazamaji, jina langu ni Zubeida Kananu na mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo amewasilisha mswada bungeni wa kufutilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao Rais William Ruto alikataa kutia saini. Kwenye mswada huo, Otiende ameorodhesha maswala kadha wa kadha ambayo yatasababisha kuwa sheria ifikiapo tarehe 9 mwezi wa Julai iwapo mchakato wa kujadili mswada uliotupiliwa mbali na rais na kurejeshwa bungeni hautakuwa umefanyika. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akitia sahihi mswada wa matumizi ya fedha wa mwaka 2024 na kuelekeza mabadiliko kufanywa kwenye bajeti ya mwaka huu. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Daniel Kariuki anaarifu.
Baada ya Rais William Ruto kukataa kwa kinywa kipana kutia sahihi mswada wa fedha mwaka 2024 na badala yake kurejesha bungeni na taarifa kuwa vipengee vyote vitupiliwe mbali, kumekuwa na tetesi kuwa rais hana nguvu ya kuondoa mswada ambao tayari umepitishwa hadi awamu ya tatu bungeni.
Afternoon session.
Ingawa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula tayari ametangaza kupokea barua ya rais na kurejeshwa kwa mswada huo bungeni, maswali yamekuwa je, sasa swala la mswada huo limekamilika? Mbunge Otiende Amollo ameamua kuwasilisha mswada wa kufutilia mbali kabisa mswada huo. Kwenye barua yake kwa spika wa bunge Wetangula iliyoandamana na mswada wenyewe, asema kuwa amechukua nafasi kwa kuwa mbali na maoni ya wengi, rais au bunge haliwezi kuondoa mswada ambao tayari umepita awamu ya tatu bungeni, akitaja sheria za bunge kipengee 140. Kipengee 115(5) cha katiba kikiambatana sheria za bunge chapendekeza mambo matatu kulingana na Otiende. Asema ni vigumu kufanya marekebisho mswada na kudai marekebisho ni ya kufutilia mbali mswada wenyewe. Kulingana na kipengee 115(5) cha katiba, lazima mswada huo kurejeshwa kwa rais na mapendekezo aliyoyatoa kwenye barua yake kwa bunge. Vilevile adai sheria za bunge hazijaeleza kuwa huenda wabunge wakafanyia marekebisho kwa mswada ili kuutupilia mbali mswada huo. Otiende Amollo haongeza kuwa iwapo mswada anaopendekeza hautapitishwa mapema, basi ifikiapo tarehe 9 mwezi wa Julai, mswada ambao rais alikosa kutia sahihi huenda ukakuwa sheria kulingana na kipengee cha 115(6) cha katiba. Swali ni je, mswada huo utashughulikiwa? Na je, bunge litaitwa kwenye kikao spesheli, kwani kwa sasa wako kwenye pumziko fupi? Haya yanajiri huku rais akitia sahihi mswada wa matumizi ya fedha mwaka 2024. Rais asema kuwa kuna haja ya kutia sahihi mswada huu kwani katiba yapendekeza mswada wenyewe kutiwa sahihi kabla ya tarehe 30 mwezi Juni kuwezesha serikali kuendeleza huduma na shughuli zake bila kutatizika kisheria. Hata hivyo, rais ametaka wizara ya fedha kufanyia marekebisho bajeti na kuondoa zaidi ya bilioni 300 kwenye bajeti hiyo, ikiwa na maana bajeti itapungua kutoka shilingi trilioni 3.9 hadi shilingi trilioni 3.6. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Serikali imetakiwa